Mzee Martin.
Marahaba, marahaba, habari zenu, habari za Mara?
Nzuri kabisa. Kazi zinaendaje?
Zinakwenda vizuri, tunashukuru Mungu. Asanteni kwa kuja hapa, mnatusaidia kulitangaza tamasha letu, na kama mnavyojua Unguja ni nzuri, atakaye aje.
Ndio. Ndio kabisa, tupo katika pia kusambaza masuala ya utamaduni. Kwanza mzee, mimi napenda tuongelee utamaduni.
Ndio, sawa sawa,
Utamaduni wa Tanzania especially katika Sauti za Busara unatumika vipi?
ndio. Kusema kweli, utamaduni wa Tanzania unapaishwa. Ni la kwanza. Kwanza, mara kwa mara hatukosi kuwa na vikundi vya Watanzania katika maonyesho haya.
Ndio.
Mwaka huu vikundi vilivyopo hapa, vikundi vitano ambavyo kusema kweli ni vikundi vya hali ya juu. Kwa mara ya kwanza tumeona vikundi ambavyo ukivipeleka popote duniani vitakuwa katika nafasi ya kupewa kwamba hivi ni vikundi bora. Hakulikuwa na, nadhani kumefanyika kazi nzuri sana ya kuchagua vikundi ambavyo kutoka Tanzania ambavyo vitashiriki katika tamasha hili. Na kusema kweli uchaguzi wao ni uchaguzi mzuri sana. Ni kila kikundi kilichocheza watu wamekufurahia na wameonyesha ubunifu wa hali ya juu, vitu ambavyo hatukuvitegemea ndio tumeviona kutoka kwa Watanzania.
Wameonyesha ubunifu katika kutumia lugha, katika kutumia ngoma za asili kucheza, ama wametumia ubunifu katika kuitangaza vipi utamaduni wa Tanzania, kwa sababu dunia ipo hapa.
Ndio. Kwanza ukiangalia namna aina ya mziki wenye waliopiga, hawakupiga Bongo Flava, wamepiga mziki wenye hisia za Kitanzania. Kwa mfano ukiangalia ule mziki wa Zawose.
Ndio.
Zawose wamekuja na biti ya Kigogo perfect kabisa, na popote utakavyopiga ule mziki utasema huu mziki wa wapi? Utasema Tanzania. Kwa hiyo tayari umeshatambulisha. Ule mziki huwezi kukuta Senegal, huwezi kukuta South Africa, huwezi kukuta popote kwingine, ni mziki wa Kitanzania. Ukiangalia mziki uliopigwa na City and the Band, mahadhi ya taarabu, ni mziki ambao huwezi kukuta popote pengine. Ngoma walizocheza, jinsi walivyocheza wale wakina mama pale mbele, watu wote walisimama wakasema huwa wapi? Hapa ni mziki wa Kitanzania. Kwa hiyo peke yake kwa kuwapa nafasi watu ambao wenye ubunifu na uwezo wa kufanya vizuri, tumeweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa wanawakilishwa vizuri na kuonyesha kwa uhakika kwamba wanaofanya kazi nzuri katika muziki ni Watanzania.
Ndio. Mzee Martin, unahusika pia kwenye kuandaa Sauti za Busara, na tuna share culture. Wageni wanakuja na tufundisha culture zao na sisi tunawafundisha culture zetu.
Sawa sawa.
Sisi ni kikubwa gani ambacho tumejifunza kutoka kwa wenzetu ambao wanakuja, na kuna wapya ambao wanakuja wanajaribu pia kuonyesha culture zao?
Ndio.
Ni kitu kikubwa gani ambacho tumejifunza kutoka kwao?
Nadhani kilichojifunza ni hiyo tunaita professionalism, ufanyaji kazi kwa kufuata taaluma. Sisi tumejifunza kwao kwa kuangalia namna gani taaluma za muziki, taaluma za matamasha yanavyofanywa. Mwaka huu kwa mara ya kwanza kila act ambayo imefanyika kwa kuanza muda ule unaotakiwa kufanya. Na in fact ilifika sehemu moja kwamba mchezaji, kikundi kimoja kilikuwa kinacheza kikafutisha muda, wakakatishwa, wakakasirika.
Ndio.
Lakini kukasirika huko ni kujifunza kwamba ukipewa muda ushikilie muda, kwa sababu ukiingilia kwenye muda wa mtu mwingine unampunguzia yule mwingine muda wake. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimeonyesha wazi kwamba sasa hivi tumejifunza namna gani ya kufanya kazi kitaaluma, kitaalamu. Taaluma yetu inatuambia ukipewa nafasi ya kucheza kwa dakika 45 ni dakika 45, sio dakika 45 na dakika na sekunde 30, hapana. Kwa hiyo leo mwaka huu nimefurahi sana kwa kuonyesha kwamba tunafahamu taaluma ya tamasha ni hii, na kwamba ukipewa dakika 20 ni dakika 20, sio dakika 25. Na nadhani watu wamejifunza mwaka huu, mwakani tutaona jinsi watu watakavyokuwa wameshikilia time.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivyo tumejifunza. Vile vile tumepata nafasi ya kuzungumza. Utakuta kumekuwa na majopo ya kuzungumza, kumekuwa na vikundi vya kuzungumza. Tumepata mabadilisho ya mawazo. Watu wamekuja na mawazo mengi tofauti kwamba busara ifanye hivi au watu waweze kualikwa. Kwa mfano zungumzo la kwamba kwa sisi kufanya tamasha la Zifu mwezi March, mwezi June au Julai, August, kusema kweli audience yake ni audience tofauti ya hii hapa. Hii ni audience ya wapenda muziki, wanataaluma wa muziki. Audience ile kule ni watalii wanaokuja kwa utalii Tanzania, lakini sio kwamba wanakuja kutafuta filamu au kuangalia filamu au kuangalia sanaa. Wenyewe wamekuja kutalii peke yake. Kwa hiyo lazima tuangalie kitu gani tunachokitaka kukionyesha wakati gani. Kwa hiyo Hilo ni jambo tumejifunza kutokana na mazungumzo na wenzetu, na nadhani kutokana na hilo kutakuwa na vitu vingine ambavyo vitabadilika kwenye ZIFF au kwenye Zanzibar au hata huko Tanzania bara.
Sawa, the good thing unafanya kazi Sauti za Busara, lakini pia unafanya katika ZIFF. That means unahusika kwenye music pamoja na film.
Na filamu sawa sawa.
Filamu za Tanzania sasa hivi unazionaje?
Filamu za Tanzania kusema kweli nazo pia zimepanda, lakini kwa sababu ya kutokuwa na soko zuri la filamu, ukipimia la zamani, tumekuwa zaidi tumeingia katika soko la tamthilia, na hilo limetushusha kidogo watengenezaji filamu, kwa sababu hatuwezi kupata fedha ya kuweza kutengeneza filamu. Lakini imetoa nafasi nzuri kwa watengenezaji filamu sasa hivi kuanza kufikiria namna gani watatengeneza filamu bora za kwenda kimataifa. Filamu zinazotoka sasa hivi kutoka Tanzania ni filamu ambazo zitakwenda katika kimataifa. Tumeona jinsi gani tumeanza kutoa wanafunzi ambao watengenezaji filamu ambao wanachukua masomo ya namna ya kuandika filamu peke yake. Mwaka jana tumefanya katika chombo cha Film Lab Zanzibar, tulifanya mafunzo ambayo tuliwapa Watanzania watano kila mmoja $10,000 kukaa mwaka mzima kuandika filamu. Sasa hiyo peke yake ni kuonyesha kwamba taaluma ndio muhimu, sio uzoefu. Filamu za Kitanzania mara mara zimetengenezwa kwa sababu ya uzoefu. Kwa hiyo tunachokosa pale ni kwamba hatutii utaalamu katika utengenezaji wa filamu. Sasa nimeshaanza kuona jinsi Watanzania wanavyokuwa na hamu ya kutaka kutengeneza filamu zenye utaalamu zaidi. Na utaona filamu kama ya Amil Shivji imesifika sio kwa sababu tu hadithi yake ni nzuri, lakini utaalamu uliotumika katika kutengeneza filamu ile umeusifika sana. Mwaka huu, mwaka juzi pia tuliona filamu ile ya Binti. Kwa hiyo utaona kwamba katika miaka mitatu mfululizo katika tamasha la ZIFF filamu tatu za Kitanzania zimekuwa zinashinda, sio kwa sababu tu kwamba ni filamu za Kitanzania, lakini zinashinda kimataifa.
Ndio. Ndio.
Mwaka juzi ilikuwa Binti, mwaka uliopita ulikuwa Vuta Nikuvute, na mwaka jana ikawa Ioni. Kwa hiyo filamu tatu kubwa ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Tanzania iko tayari kuingia katika mashindano ya kimataifa.
Sawa. Naomba uongee na msanii anayekuangalia sasa hivi.
Ndiyo.
It's either ni msanii ambaye ni mwimbaji, lakini pia msanii ambaye ni muigizaji.
Sawa sawa. Ndiyo.
Mshauri kitu, lakini mwambie kitu ambacho kitamjenga zaidi ili next time anapohusika kwenye vitu kama hivi, especially ZIFF pamoja na Sauti za Busara, ajue ni kitu gani exactly ambacho anatakiwa kwenda kukifanya.
Ndiyo. Kwa kweli wasanii wenzangu, kitu muhimu ambacho tunatakiwa kushikilia ni utaalamu au taaluma. Taaluma tunazipata katika njia nyingi sana. Sio lazima uende shuleni ukakae miaka mitatu upate degree. Hapana. Kuna masomo madogo madogo, kuna hizi warsha ndogo ndogo zinazokuja. Hizo peke yake ukiziachia unakosa kubwa sana, kwa sababu wanaokuja kufanya zile warsha ni watu ambao wana uzoefu, wanajua kitu gani ambacho wanakuelekeza. Kujifunza ndio muhimu. Kila unapojifunza kitu unaongezea uwezo wako wa kufanya kazi kwa ubora zaidi. Sasa hicho ni kitu ambacho wengi tunangojea mpaka uende shuleni, sijui uende ukakae siku miaka mitatu Bagamoyo ndio uweze kuwa mtu na utaalamu. Hapana. Tujifunze kwenda kukaa katika mafunzo madogo dogo. Kwa mwaka mzima kunakuwa na mafunzo pale Nafasi Art Space nyingi, yani kila baada ya mwezi mmoja utasikia kuna mafunzo. Kwa nini Watanzania hawaendi kujifunza pale? Wewe msanii, kwa nini hupeleki maombi ya kwenda kujifunza katika masomo ambayo Nafasi Art Space inafanya? Kwa nini tunapokuwa na workshop hapa Zanzibar watu hawatoki Dar es Salaam wakaja kufanya hapa? Kwa sababu ni karibu sana.
Kabisa.
Usipo wewe mwenyewe invest, au Kiswahili tunaposema kama huwezi kuwekeza, basi huwezi kufika mbali.
Wekeza.
Wekezeni katika haya mafunzo madogo madogo na mtaona mtafika mbali. Karibuni Zanzibar, nchi yetu inakaribisha watu wote. Kama siku zote tunavyosema, Zanzibar ni njema, atakaye na aje.
Asante sana mzee.
Asante.